جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mtazamaji mtukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na furaha sana kuzungumza juu ya dhikrullah, yani kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na umuhimu wa kuzungumza juu ya haya ni kuwa nyoyo huwa zikifanya kutu. Innal quluba qad tasda'u kama yasda'u alhadid, hakika nyoyo hufanya kutu kama vile chuma kinachofanya kutu. Makusudio ni nini? Ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huweza akazifanya nyoyo zetu mara nyingine zikawa haziingii mawaidha, au zikawa hazifahamu au hazikubali haki, kwa sababu ya kuwa yale maovu yale yaliyokithiri, na kwa sababu ya kughaflika na kumtaja na kumkumbuka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Mwenyezi Mungu anasema, enyi ambao mmeamini, mtajeni na mkumbuke Mwenyezi Mungu kumkumbuka kwa wingi sana. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Mwenyezi Mungu akawataja kwa vizuri wale ambao katika wanaume na katika wanawake wanaomtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema ya kuwa hao Mwenyezi Mungu amewatayarishia ujira ulio mzuri hapo kesho akhira. Na si masala tu ya kesho akhira, lakini hata hapo ulimwenguni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea malipo mazuri mazuri kwa kule kumkumbuka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika aya moja Mwenyezi Mungu anasema, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakika katika kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi nyoyo zinapata utulivu kuliko yule mtu ambaye yeye hamkumbuki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali hamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa yuko katika hali ya msukosuko, hajui amshtakie nani, hajui ende kwa mchawi au kwa mganga au afanye mambo ambayo ni kinyume na maadili ya Kiuislamu au maadili hata kibinadamu. Kwa hivyo katika masala makubwa ni mtu kuwa yeye hamkumbuki Mwenyezi Mungu, yuko katika hasara kubwa ya hapo ulimwenguni na kesho akhira. Na Sheikh Hassan al-Basri ambaye alikuwa ni katika tabi'in anasema, tafaqadu al-halawata fi thalathati ashya, yani tafuteni utamu katika vitu vitatu. Utamu yani wa iman, utamu ambao unamfanya mtu aishi katika dunia hii bila misukosuko, na vile vile kuishi katika akhira hali ya kuwa yeye amepata malipo mazuri. Kwa hivyo anasema kuna vitu vitatu ambavyo mtu akishikamana navyo basi ndio atapata ule utamu wa maisha ya ulimwengu na maisha vile vile ya kesho akhira. Kwanza akasema fi sala, kwanza ni katika swala. Katika swala kuna utamu kwa sababu wewe huwa unamkhatibia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unazungumza naye kwa maneno matamu, maneno mazuri ya kuonesha imani yako. Kwa mfano pindi unapokuwa katika kusoma suratul Fatiha katika swala, unapomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na kwako peke yako tunataka msaada, tuongoze njia iliyonyoka. Na pindi unaposujudu Na ukaweka bapa lako la uso juu ya ardhi, ikawa wewe unajifanya mnyonge kwa hali ya juu kabisa mbele za Mola wako ambaye amekuumba, basi kuna utamu fulani pale unajihisi uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wakati kama ule ambapo wewe uko katika hali ya sijida, basi dua huwa ikikubaliwa zaidi, kwa sababu huwa umejikurubisha zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko wakati wowote mwingine kuliko ule. Kwa hivyo haya ni katika mambo ambayo yaonesha namna gani sala ina utamu wake, kwa kuwa wewe unajikurubisha na Mola wako, kwa kuwa wewe unamkumbuka Mola wako katika kwa hali ya juu kabisa. Na vile vile jambo la pili alisema wa fi dhikr, katika kumtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua sisi kuna adhkar tofauti tofauti ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwa kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pindi unapotoka mathalan katika nyumba yako, basi ukasema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha pindi tukitoka katika majumba yetu. Pindi ukiwa wewe unaingia chooni, hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kusema bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ewe Mwenyezi Mungu niepushe mimi na mashetani wanaume na mashetani wanawake. Yani ni mahali ambapo kuna matatizo mengi ambayo yaweza kukupata, uchafu na kadhalika, na harufu mbaya. Kwa hivyo ni mahali ambapo huwa unahitajia wewe msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kinga yake, kukukinga wewe na maradhi pengine ambayo yaweza kukupata kwa mahali kama pale. Kwa hivyo ukawa wewe pale unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno mazuri kama hayo, na ukitoka vile vile ukasema ghufranak, ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukasema sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye ameniondoshea mimi udhia na akaniafu. Kisha wa qira'atul Qur'an, na kuisoma Qur'ani. Qur'ani ina utamu, kwanza Qur'ani ndicho kitabu cha mwisho ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwateremshia wana Adam. Baada ya kukiteremsha Mwenyezi Mungu akaahidi ya kuwa kitabu hiki atakihifadhi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo ambao tumeteremsha utajo. Utajo hapa ni Qur'an. Wa inna lahu lahafidhun, na sisi Mwenyezi Mungu anasema ndiyo ambao tutaihifadhi hii Qur'an. Yani itakuwa Qur'ani iko katika msomo ule ule mpaka siku ya Kiyama. Na hii ni neema kubwa sana kuwa na kitabu cha aina hiyo, kitabu ambacho kina muongozo wetu sisi wa hapa duniani na kesho akhira. Ndio muna sheria yetu ndani yake, ndio muna akhlaq nzuri, ndio muna kila kitu ambacho chenye faida kwetu. Kwa hivyo katika kusoma Qur'an vile vile basi kuna utamu ambao watu wanaupata, utamu ambao huwezi kuupata mahali pengine popote. Kwa hivyo mtu ambaye yeye vile vile anajishughulisha na kuisoma Qur'an, basi bila shaka huwa yeye yuko katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yuko vile vile katika kupata utamu wa haya maisha ya ulimwenguni na kesho akhira vile vile. Kwa hivyo akasema Hasan al-Basri, fa in wajadtum, basi mkipata utamu huo, falmurad fa huwa almurad, yani huo ndio muradi wa kupatikana ule utamu kwa mtu yeye yupata utamu katika kumtaja Mwenyezi Mungu, utamu katika kuwa katika swala. Na katika swala hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa fa in hazabahu shay'un, ikiwa jambo lolote limemuathiri na jambo ambalo limemtia katika msukosuko, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikimbilia swala, akaenda kiswali, na katika swala ndio alikuwa akipata ule utumaanina, akipata utulivu ndani yake. Na ni kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema katika aya nyingine, akasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, hakika ni kutokamana na kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio hupatikana nini? Hupatikana tumaanina, utulivu katika nyoyo. Mtu akajihisi ya kuwa sasa amezungumza na Mola wake, amemkumbuka Mola wake, na Mola wake yuamuona na yuamsikia, Na vile vile Mola wake yuko tayari wakati wowote kumtelekelezea yale ambayo ni mazuri na kumuondoshea hamu zake na kumuondoshea yale matatizo yake ambayo yanamkumba wakati wowote ule. Wa illa, lakini ikiwa hukuupata ule utamu kutokamana na mambo hayo matatu, basi fa'lamu anna albab mughlaq, kuwa mlango umefungwa. Nini maana mlango umefungwa? Ni kwa wewe ulikuwa huna himma katika kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, katika kumtaja Mwenyezi Mungu katika mambo yako yote, katika kumwakilisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yako unajifanyia tu, ukiingia choni hulete zile adhkari ambazo zinatakikana, ukitoka choni vile vile hulete adhkari zinazotakikana. Tumefundishwa kwa mfano, ukiingia choni useme Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith, na vile vile ukitoka useme ghufranak ghufranak alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Ukilala na ahli yako useme Allahumma jannibna ash-shaytan, bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana, ewe Mwenyezi Mungu niepushie shetani na ukiepushe shetani kile ambacho utaturuzuku, yani katika watoto. Na Mwenyezi Mungu ndio akasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, yule mwenye kupinga utajo na kukumbuka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa yeye yuko katika maisha ya dhiki, na siku ya kiyama basi atakuwa yeye ni mwenye kufufuliwa hali ya kuwa yeye ni kipofu. Na akasema vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wa yule mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano wa yule ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu, walladhi la yadhkuruhu, na yule ambaye hamtaji Mwenyezi Mungu, mathalu alhayy walmayit, ni kama mfano wa mtu ambaye yu hai na mtu ambaye amekufa. Kufananishwa wewe baina ya mtu ambaye yuko hai na mtu aliyekufa ni kuonesha ya kuwa tofauti kubwa sana, kwa sababu yule ambaye yu hai anaonekana vitendo vyake yuenda huku na huku, na yule ambaye yeye amekufa basi ni yule ambaye hawezi kufanya jambo lolote, yeye hata kuoshwa mpaka aoshwe, mpaka akafiniwe, mpaka hata mkono wake kumfukuza nzi yule ambaye anamnong'ona hawezi. Kwa hivyo kufananishwa na kitu kama hicho ni kuwa wewe hakika umekwisha kabisa, huna tena lako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa ni katika wale ambao wamekufa ambao hawamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali tuwe ni katika wale ambao tunatajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tuko hai, na tuwe sisi wakati wote tunamkumbuka Mwenyezi Mungu tukiwa majumbani, tukiwa mahali pa kazini, tukiwa katika magari, tukiwa sisi tuko mahali popote pale, basi sisi huwa wakati wote tumkumbuka yeye Subhanahu wa Ta'ala, na tunamtaja kwa adhkar tofauti tofauti zile ambazo ni maathura zilizokuja. Na hilo ndilo jambo ambalo litatufanya sisi basi tuwe na furaha ya hapo ulimwenguni na vile vile furaha ya kesho akhira. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikiza na kufuata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.